Political organization. Yes, ni wa political, hiki ni kikao cha political science. Political organization ina tamaduni zake, na vyama viwili kamwe haviwezi kufanana kabisa vinavyofanya mambo yake. Lakini cha msingi, kwa hiyo kama unavyosema, mfumo wa vyama huu wa kwetu, uwe wa CCM, uwe wa Chadema, uwe sijui wa ACT, una matatizo kwa sababu ni top down. Ukiniuliza, ndio maana nimekwambia umewahi kusikia kamati kuu ya chama cha Democratic Party? Kwa sababu kama Marekani angekuwa anakwenda na kamati kuu, Trump asingekuwa rais. Lakini anakwenda na delegate. Anakwenda na delegate. Kwa hiyo watu wajumbe ndio wanakwenda kuchagua nani anakwenda kushika bendera. Sasa kama ndani ya, kwa mfano kama CCM alijaribisha Rais Kikwete, lazima hapo tumpe credit, akaruhusu kwamba kura za maoni ziende kwa wananchi, na ilileta mageuzi makubwa sana. Lakini unapokuwa na kamati, vikao ndio vinachagua, yani hiyo ni moja kwa moja umeshajua kwamba umeshaliwa hapo, kama ni haki na kwa umeshaliwa. Kwa hiyo mimi nafikiria kwamba hizi reforms, sisi kama wananchi raia, sisi tuna maslahi makubwa na utawala wa amani. Na Nyerere alisema kusudi nchi iendelee, anataka watu, ardhi, siasa safi na utawala bora. Na nimesikia wananchi, wanafunzi wengi hapa walikuwa na wasiwasi na hili la mwisho la viongozi, uongozi bora. Sasa kama mwanasiasa una akili, si unachukua mrejesho? Si unasikiliza? Unaona kwamba wengine kwa haki, wengine kwa kutokuwa na, yani kwa kuelewa, wengine kwa kutoelewa. Na chuo kikuu hapa ni mahali ambapo lazima pawe ni chimbuko la mawazo. Hapa lazima tupate mawazo, kwa sababu tukilea kizazi cha vijana ambao hawezi kuuliza swali, ambao wanasema ndio bwana kwa kila kitu, tutaangamia. Pia kuna mambo ya muda. Unajua kuna mambo mengine wazungu wanasema curiosity killed the cat. Mambo mengine tuangalie, muda utatupa majibu.